Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Halima Mdee, kwa kanuni hizo ukisema kuhusu utaratibu maana yake unamzungumzia aliyekuwa anazungumza hapa mbele. Ndio utaratibu wako unamhusu yeye.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, inahusiana na kanuni ya kinachoendelea, kanuni ya 117 kifungu kidogo cha 15 ambayo inaelezea kamati za kudumu za Bunge kuwasilisha taarifa bungeni. Sasa wametoka kuwasilisha taarifa wenye viti wawili, mwenyekiti wa LAC na mwenyekiti wa PAC. Kwenye taarifa ya mwenyekiti wa PAC inazungumzia ukaguzi maalum uliofanywa na CAG wa shilingi 1.5 trilioni. Sasa katika taarifa za ukaguzi huwa tuna taarifa za serikali kuu ambayo PAC anawasilisha na taarifa ya serikali za mitaa ambayo LAC anawasilisha. Sasa tunatambua kwamba kutokana na hii taarifa kubwa CAG alifanya ukaguzi maalum wa 1.5 trilioni ambao uko kwenye ripoti, lakini wabunge hawana.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Kanuni gani anatumia huyu? Huyu atuambie.
Mheshimiwa Mlinga, naomba ukae. Mheshimiwa Halima, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunajadili taarifa ya CAG hii hapa ya serikali kuu ambayo ndani yake kuna hoja trilioni 1.5 ambayo CAG amefanya ukaguzi maalum wa mfuko mkuu wa hazina. Sasa bunge lako tukufu, mbali ya kuwa na taarifa hii, inatakiwa iwe na taarifa ile ya ukaguzi maalum ili wakati wa majadiliano tuweze kuangalia taarifa kubwa ilisema nini, taarifa ya ukaguzi maalum ilisema nini, taarifa ya kamati ya PAC imesema nini, ili tuweze kujadiliana kwa ufanisi. Sasa tunavyozungumza sasa, tunajadiliana kwa kadiri ambavyo kamati ya PAC imetaka na sio taarifa ya mkaguzi imesema nini. Kwa kanuni hii na LAC vile vile, kwa kanuni hii ninaomba kiti chako kiagize, kwa sababu taarifa za CAG sio siri, ni taarifa za umma na bunge tunajadili taarifa za mwaka. Tunaomba kiti chako kiagize ili mjadala uweze kuwa bora na tija na wenye ukweli, na ili tuweze kutoa mapendekezo yenye tija na yenye ukweli kwa taifa hili. Taarifa hiyo maalum isambazwe kwa wabunge ili tuweze kujadiliana na kuazimia ipasavyo.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Halima Mdee amesimama akizungumzia utaratibu ambao kimsingi kanuni zinazohusu utaratibu zinataka kanuni fulani iwe inavunjwa na yule anayezungumza. Mheshimiwa Halima ametupeleka kwenye kanuni ya 117 fasili ya 15 akieleza kuhusu kamati kuleta taarifa kwa spika, alafu baadaye kuleta bungeni ili bunge liweze kujadili taarifa za kamati. Wakati akielezea hoja yake, anaeleza kwamba kamati ya PAC pamoja na mambo mengine imeleta taarifa inayoonyesha kwamba wao walikuwa na taarifa za ziada, kwa maana ya kwamba ulifanyika ukaguzi maalum kwa ajili ya 1.5 trilioni. Katika maelezo yake ametaka kiti Kitoe agizo kuhusu kuletwa kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Halima Mdee pamoja na maelezo yake yote hajasema ni kanuni gani iliyovunjwa mpaka sasa. Sasa pamoja na hayo, kama ambavyo taarifa ile kubwa wote tunayo, hata hiyo taarifa nyingine maana yake inapaswa kupatikana kwa utaratibu huo huo. Si sehemu ya wakati huu wa mjadala ambao taarifa imeshaletwa na kamati kuagiza taarifa fulani ije, kwa sababu utaratibu wa namna tunavyofanya kazi ni kwamba kamati inapewa mamlaka ya kufanya kazi kwa niaba yetu sote. Tumegawana majukumu kwa mujibu wa kanuni zetu. Maana yake ni kwamba sisi wengine wote ambao tulikuwa na kazi kwenye kamati zetu, wengine tumeshaleta, wengine hatujaleta bado. Tutaendelea kujadili hizi taarifa za kamati kila mtu alivyopangiwa majukumu. Kamati ya PAC hizi taarifa lazima wao wanazo, ndio maana wametuandikia huku. Na sisi tunawatarajia bunge hili, tunawatarajia kwamba wao watatoa hayo maelezo ambayo sisi tunawaamini kwamba wao wamefanya kazi kule kwenye kamati. Kwa hivyo sasa hivi tutaendelea na ratiba yetu iliyo mbele.